Kikubwa cha habari duniani BBC kimeripoti habari ya utekaji ambao umekuwa ukiendelea nchini Tanzania, na wameandika ripoti na kuandaa makala ya watu ambao wametekwa na kupotezwa mpaka hivi sasa, wengine wakiwa wamepatikana na wengine wakiwa hawajapatikana. Sasa mmoja wa wahanga ni kijana anayekwenda kwa jina la Edgar Mwakabela, maarufu kama Sativa anavyofahamika kwenye mitandao ya kijamii. Anatoa ushuhuda wake juu ya swala zima lilivyokuwepo na makala mzima inaanza kama ifuatavyo. Wanasema jamaa anaeleza kwamba walinipiga risasi na kunitelekeza wakidhani nimekufa. Mmoja wa mateka Tanzania aeleza kilichomkuta. Wametoa tahadhari kwamba makala hii ina maelezo ambayo baadhi wanaweza kuyaona ya kusikitisha zaidi. Baada ya kutekwa akiwa amesimama kando ya moja ya barabara kuu katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, mwanaharakati wa mitandao Edgar Mwakabela maarufu Sativa anasema aliponea chupu chupu kuuawa. Anaeleza katika mahojiano na chombo cha habari yaani BBC namna gani baada ya kutekwa Juni 23 mwaka 2024 watekaji wake walimhoji na kisha kumsafirisha kwa zaidi ya kilomita 1000 yaani maili 600 huku akipitishwa mikoa mbalimbali kabla ya kumtupa katika pori lililopo mkoani Katavi jirani na mpaka wa Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaani Congo DRC. Katika siku 4 zilizofuata baada ya kutekwa, Sativa anasema alifungwa pingu, akafunikwa macho na kupigwa kikatili, ikiwemo kupigwa mara kwa mara kichwani, mgongoni na miguuni kwa kutumia ubapa wa upanga. Anasema kipigo nilichopewa kilinisababisha maumivu makali yasiyokuwa ya kawaida. Siku 5 wakati mateso dhidi yake yakiendelea, alipelekwa katika hifadhi ya taifa ya Katavi yenye wanyamapori hatari. Kisha watesi wake wakamsogeza jirani na mto ambao una viumbe hatari. Anaamini ilikuwa dhahiri kuwa watekaji wake hawakuwa na nia ya kumwacha akiwa hai. Kisha ikasikika amri ya kutisha kutoka kwa gari lililokuwa jirani na eneo hilo ya kwamba piga chuma, yaani akapigwa risasi na mara moja ikapenya kwenye kichwa chake, taya lake likavunjika papo hapo. Watekaji wake wakaondoka. Sativa anaamini waliondoka wakidhani kwamba wamemaliza mchezo, yaani wamemuondoa uhai moja kwa moja. Mkasa wake ni moja ya matukio tu kadhaa ya utekaji ambayo yameripotiwa Tanzania katika siku za hivi karibuni, ambayo yanaonekana kuwalenga wakosoaji wa serikali na wanaharakati wa upinzani. Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Matukio hayo kwa mujibu wa uchaguzi yanalenga kusimamisha sauti za wakosoaji. Kwa nini unaikosoa serikali? Hili ni swali ambalo lipo. Imekuwa kawaida katika siku hizi karibuni kwa polisi au machapisho ya mitandao ya kijamii kutangaza taarifa za mtu kupotea. Baadhi huwa hawapatikani tena, wengine hurudi wakiwa na simulizi za kutisha kuhusu ukatili au mateso walioyapitia, lakini kuna wengine hupatikana wakiwa tayari wameuawa. Mkasa wa Sativa unatoa simulizi adimu sana kutoka kwa mmoja wa watu walionusurika kufa baada ya kutekwa. Licha ya kupata majeraha makubwa, aliweza kuzinduka na kisha kujikokota hadi barabarani ambako askari wa wanyamapori waliweza kumwokoa na kumuona na kumpa msaada ambao umemsaidia kuwa hai mpaka leo. Bado anahitaji tiba zaidi ya muda mrefu kutoka kwa wataalamu na kupona kwake kumeelezwa kuwa ni kwa maajabu ya hali ya juu. Sativa anaamini alikumbwa na madhira hayo baada ya kushiriki katika mgomo wa wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo mapema mwaka jana, mwaka 2024. Ushiriki wa Sativa ulikuwa na wa mitandaoni, akituma ujumbe kadhaa wa kuikosoa serikali. Ameambia BBC kuwa waliomteka, ambao wanaamini walikuwa ni maofisa wa polisi au watu wanaohusiana na vyombo vya dola, walitaka kujua ni nani anayemwezesha kifedha kufanya harakati zake na kwa nini alikuwa akikosoa serikali. Kiuhalisia sikutumwa kuwasemea wafanyabiashara, nilifanya kwa utashi wangu, waliamini ninatumwa na ninalipwa kitu ambacho sicho, Sativa alikuwa anaiambia BBC. Serikali inakanusha kuwa inawalenga wakosoaji na wapinzani. Polisi hawakujibu maombi ya BBC ya kufanya mahojiano kuhusu swala hili, lakini katika taarifa za video iliyotolewa mwezi Juni, msemaji wa polisi kamishna msaidizi David Misime alisema wafanyakazi taarifa kuhusu waliopotea na uchunguzi mazingira ya madai hayo. BBC imezungumza na familia za watu waliopotea na wameeleza majonzi yao kutokana na kuwapoteza wapendwa wao.
Huyu ni msanii wa sanaa, mmoja ya msanii wa sanaa uchoraji, anaitwa Shedrack Chaula. Alikuwa amepiga picha akisubiri kuingia mahakamani mwaka jana alipokutwa na hatia baada ya kuchoma moto picha ya rais ambayo alikuwa ameichora yeye mwenyewe. Msanii wa sanaa ya uchoraji Shedrack Chaula mwenye umri wa miaka 25 hadi sasa hajulikani alipo. Hajaonekana wala kusikika kwa zaidi ya mwaka mmoja. Juni 2025 alichapisha video kwenye ukurasa wake wa mtandao wa jamii wa TikTok ambao alionekana akichoma picha ya Rais Samia Suluhu. Alikamatwa kisha akashtakiwa na kuhukumiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kimtandao na kuachwa baada ya kulipa faini. Mwezi mmoja baadaye alitekwa na watu wasiojulikana saa chache kabla ya kufungua duka lake la biashara lililopo nje mwa jiji la Mbeya. Tumefanya kila juhudi kumtafuta, tumechoka. Huyu alikuwa ni baba mzazi wa Shedrack, Yusufu Chaula, alieleza BBC kuwa hawajui kijana huyo atapatikana lini, kwani muda unazidi kwenda tangu alipotoweka. Hatujui atapatikana lini kwa sababu nao wanaendelea kuwatafuta na hawajui alipo. Laiti pale alipokuwa amefungwa ilikuwa inajulikana alipo, lakini sasa hivi hata mamlaka wanasema hayupo na hakuna anayemshikilia. Alikuwa amesema Chaula, baba mzazi wa bwana Shedrack. Anasema Agosti 2024 wanaume watatu waliwasili katika eneo zilizopo biashara za msanii huyo, kisha wakateremka kwenye gari lenye vioo vyeusi na kumkamata kisha kuondoka naye. Anasema watu hao hawakujitambulisha wala kueleza kwa nini na au walikuwa wanampeleka wapi. Chaula anasema tumefanya kila juhudi kumtafuta, tumechoka. Tumeenda kila mahali ambako watu hushikiliwa. Tumeenda magereza, vituo vya polisi vya ngazi mbalimbali, kuanzia kata, wilaya hadi mkoani. Hatujampata, zaidi tunaambiwa wanafuatilia. Polisi wamesisitiza uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea. Kama tungejua yuko wapi au anashikiliwa wapi, au hata kama tungejua amekufa au kuzikwa mahali, angalau tungekuwa na kaburi la kutembelea, anasema Chaula, baba mzazi, huku akikosa majibu ya mahali alipo mtoto wake. Watu wengi kadhaa pia wameripotiwa kupotea, huku mamlaka zikifanya uchunguzi. Juni 25, wataalamu wa Umoja wa Mataifa waliripoti kwamba zaidi ya matukio 200 ya watu kupotezwa kwa nguvu yameripotiwa nchini Tanzania tangu mwaka 2019. Walieleza wasiwasi kuhusu mamlaka kunyamazisha upinzani na wakosoaji haswa kuelekea uchaguzi, hivyo kuitaka serikali isitishe hali hiyo mara moja. Lakini Rais Samia, polisi washughulikie watu kupotea. Polisi wamebaini angalau matukio kadhaa ya utekaji tangu mwaka jana, mengine yakiwa yameshapatiwa ufumbuzi. Baadhi ya matukio ni ya nyuma hadi mwaka 2019. Juni 18, 2025, polisi walitangaza kuwa uchunguzi uliofanywa ulibaini kuwa sababu ya matukio hayo. Walisema baadhi ya matukio yalihusisha utekaji unaodaiwa na wahusika wenyewe, huku mengine yakitokana na uhusiano wa kimapenzi uliovunjika, imani za kishirikina na migogoro ya mali. Msemaji wa polisi David Misime alisema matukio yote yaliyoripotiwa watu kupotea, uchunguzi bado unaendelea hadi pale ukweli utakapopatikana wa nini kilichowatokea Watanzania wenzetu. Kwa upande wa matukio yaliyotokea na kuhusishwa na vitendo vya utekaji, wahusika wake bado hawajapatikana. Jeshi la polisi linatoa wito kwa ndugu jamaa na marafiki kuendelea na utulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na uchunguzi ili kubaini uhalisia wa matukio hayo. Alikuwa amesema huyo msemaji wa jeshi la polisi. Rais Samia katika hotuba yake ya kuvunja bunge aliitaka jeshi la polisi kukomesha matukio haya, agizo ambalo Watanzania wengi wanatumaini ilitaleta haki, ingawa mustakabali wa waliopotea bado haujulikani. Mei 25, mwanaharakati na mwanasiasa wa upinzani Mpaluka Nyagali maarufu Mdude wa Chadema alitekwa nyumbani kwake jijini Mbeya katika tukio la kikatili linaloshuhudiwa na mke wake pamoja na mtoto wao mchanga. Michirizi ya damu ilisalia katika eneo la tukio kuonesha kuwa shambulio dhidi yake lilikuwa la nguvu na kikatili. Ninaomba mume wangu aachiwe. Hadi sasa mke wa Mdude, Siji Mbugi, hajapata taarifa yoyote kuhusu alipo mume wake. Siji aliambia BBC ilikuwa majira ya saa 8 kasoro za usiku, mtoto alishtuka na kulia sana. Nikaamka na kumbembeleza na kumnyonyesha. Nikasikia pikipiki ikipita, kisha muda huo huo gari nalo likafika getini.
Nikamwamsha mume wangu na kumwambia kuna watu wanafungua mlango. Muda mfupi walibomoa mlango na kuingia ndani. Anasema walitumia nyundo, na baada ya kuingia ndani mmoja alijitambulisha kuwa ni polisi, kisha alimtisha na kumtaka kurudi nyuma, huku akimweleza kuwa hana shida naye bali wanamtaka Mdude. Ninaomba mume wangu aachiwe, naamini anashikiliwa na polisi pamoja na mamlaka. Mdude hajafanya kosa lolote, hajawahi kuiba chochote kutoka kwa mtu yeyote. Naomba sana aachiwe, kama anakosa basi mpelekeni mahakamani, anasema mke wa Mdude. Julai 9, 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Mbeya ilitupilia mbali kesi ambayo Siji alikuwa ameifungua dhidi ya polisi kuhusu kupotea kwa mume wake. Alieleza mahakama kuwa watu waliokuwa na silaha na kujitambulisha kuwa ni maafisa wa polisi walivamia nyumba yao usiku wa manane na kumshambulia Mdude kabla ya kumchukua na kuondoka naye, huku akitokwa na damu nyingi sana mwilini mwake. Wakati shauri hiyo likiendelea, polisi mkoa wa Mbeya walikiri kuwa walikuwa wanachunguza mmoja wa maafisa wao ambao alidaiwa kuenda alihusika katika utekaji wa Mdude. Wanaharakati wanasema kutupilia mbali kwa kesi hiyo ni pigo kubwa katika harakati za kuendelea kutafuta haki nchini Tanzania. Lakini mpaka hivi sasa hakuna watu waliokamatwa au kufunguliwa mashtaka kuhusiana na matukio yanayodaiwa kuhusiana na maafisa wa serikali, ingawa polisi wanasema uchunguzi unaendelea. Baadhi ya wanaharakati wa ukanda huu wa Afrika Mashariki pia wameshutumu serikali ya Tanzania kwa kukiuka haki za kibinadamu. Boniface Mwangi, raia wa Kenya, na Agatha Atuhaire wa Uganda walisema walikamatwa na kuteswa baada ya kuwasili nchini Tanzania Mei 2025. Lakini hakuishia hapo tu. Walikamatwa muda mfupi baada ya kuwasili Tanzania kushuhudia kesi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu ambaye kwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Wote wawili walitelekezwa jirani na mipaka ya nchi zao. Lakini Jumanne, Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, aliambia BBC kwamba madai hayo yalikuwa ni maoni ya wanaharakati na kwamba kama wangekuwepo nchini Tanzania angewahoji kwa kile walichodai. Baada ya tukio hilo, wamefungua kesi katika mahakama ya haki ya Afrika Mashariki kuhusu shauri hilo. Mateso waliopitia yamewekwa wazi zaidi, tatizo la kupotezwa kwa nguvu kwa wakosoaji wa serikali, wanasiasa wa upinzani na watetezi wa haki za kibinadamu nchini Tanzania. Hakuna mtu aliyetoa majibu, anasema Maduhu William, mwanaharakati wa haki za kibinadamu katika kituo cha sheria za haki za kibinadamu yani LHRC, akiongeza kuwa vyombo vya usalama mara kwa mara huahidi kufanya uchunguzi wa kina, lakini jambo hilo huishia hapo bila majibu ya aina yoyote. Mwisho wa siku hatupate mrejesho wa kinachoendelea, anasema, akitoa mfano wa Ali Kibao, afisa mwandamizi wa Chadema ambaye aliuawa mwaka 2024 baada ya kupigwa, kutekwa na kumwagiwa tindikali. Hata Rais Samia aliagiza vyombo vya usalama nchini Tanzania kufanya uchunguzi wa kina na kuwasilisha ripoti kwake kwa hatua zaidi, lakini hadi sasa hakuna kilichosikika zaidi. Boniface Mwabukusi, rais wa chama cha mawakili Tanganyika yani TLS, anasema watu wengi wanaogopa kujitokeza na kusimulia masaibu yao kwa hofu ya kutekwa au kuumizwa. Anasema hakuna chombo huru kisichopendelea upande mmoja, kisichoegemea upande wowote ili kuhakikisha haki inatendeka ipasavyo. Ikiwa uko mikononi mwa polisi na ndio watuhumiwa na hao hao maafisa wanakuomba utoe maelezo kuhusu utekaji kwako, kweli unaweza kuwapa? Huwezi kutoa, anasema Mwabukusi. Akaendelea kusema watu wengi huishia kusema wanamwachia Mungu, wanaogopa, wanasema kama wakiendelea kusema kuhusu swala hiyo mambo yatakuwa mabaya zaidi. Bana, hii ni moja ya habari ambayo watu wengi wameiongelea kuliko kawaida. Swala la utekaji Tanzania limechukua sura mpya isiyokuwa ya kawaida kabisa.